Ndugu wananchi wa mkoa wangu wa Dodoma, nirudie kujitambulisha kwa jina, naitwa Binilith Satano Mahenge, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Naendelea na nawiwa kuendelea kuzungumza na wananchi ili kutoa elimu juu ya faida za kujiunga na mfuko wa bima ya afya ya jamii CHF iliyoboreshwa, na hasa kipindi hiki ambacho mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania tunapambana na ugonjwa hatari wa COVID-19. Kwa maana nyingine, mahitaji ya CHF sasa ni makubwa zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Mfumo wa bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa ni mkakati wa serikali ya kuwasaidia wananchi kupata huduma bora za matibabu kwa gharama nafuu. Aidha, jambo hili liko kwenye ilani ya Chama Tawala cha Mapinduzi na pia ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambalo yanatakiwa yatekelezwe kwa ukamilifu. Kwa sasa CHF iliyoboreshwa inatekelezwa nchi nzima, na hivyo wananchi wanachangia kiwango kimoja ambacho ni shilingi 30,000 tu kwa mwaka kwa kaya ya watu sita. Hii ni sawa na kila mtu kuchangia shilingi 5,000 kwa mwaka. Lengo la maboresho haya ni kuongeza ufanisi na tija katika kutoa huduma za afya kwa wananchi wa mfuko wa CHF. Ndugu wananchi, moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata matibabu bora bila usumbufu. Hivyo katika mkoa wa Dodoma, serikali imewekeza katika kujenga na kuboresha vituo vya kutolea huduma vikiwemo vituo vya afya 21, hospitali za wilaya 3 na hospitali ya Uhuru ambayo iko moja inajengwa katika wilaya yetu ya Chamwino. Dhumuni la jitihada hizi ni kuwawezesha wananchi kutibiwa katika vituo hivyo kwa gharama nafuu. Hivyo ni muhimu kuhakikisha tunakuwa na kadi za bima ikiwemo kujiunga na mfuko wa afya ya jamii CHF. Kwa maana nyingine, ili ufaidike na huduma hizi, vituo hivyo 21, hospitali hizo tatu na zingine ambazo ziliendelea kuwepo na madawa ambayo Mheshimiwa Rais anayapeleka, tiketi yake ya kufika pale ni kuwa na bima ya CHF. Ndugu wananchi, taarifa ya maendeleo ya mfuko wa CHF kwa kipindi kilichopita kuishia Juni 2019, tulikuwa tumekwisha sajili jumla ya kaya 17,366. Na sasa taarifa ya maendeleo ya mfuko wa CHF kwa kipindi cha miezi ya Julai 2019 hadi Aprili, yani juzi 2020 ni kama ifuatavyo. Kufuatia utekelezaji wa maagizo niliyotoa, hatua mbalimbali zimetekelezwa kuhakikisha wananchi wengine zaidi wanajiunga, na hivyo hadi kufikia sasa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 mkoa umeandikisha jumla ya kaya 47,141, na kati ya kaya hizo hai ni 30,758 sawa na asilimia 6.8. No, hii sio sahihi. Hivyo jumla ya kaya 16,000 hazijahusisha wanachama wao na hawawezi kupata matibabu kwa kutumia kadi za CHF. Kwa hiyo kwa kweli uandikishaji ni mkubwa. 47,141 ni wengi kutoka 17,000 tuliokuwa nao, ni zaidi ya mara mbili. Kwa swala hapa lisiishie kujiandikisha, liwe na ule uhai wa ile kadi kwenda kulipia mwaka unapokuja. Kwa kuna waliokuwa wamejiandikisha mwaka uliopita wanatakiwa wazilipie zile kadi zao ili waendelee kuwa hai na waweze kunufaika na jambo hilo. Jambo la pili, idadi hii ya kaya zilizojiunga zina jumla ya wanufaika wapatao 282,846. Miongoni mwao wameweza kutumia kadi za CHF kupata huduma za matibabu kwa gharama nafuu kuanzia zahanati hadi hospitali ya mkoa. Huduma hizo zimejumuisha upasuaji wa mdogo mdogo na mkubwa. Hatua hii inaonyesha kuwa CHF ni mkombozi kwa wananchi wa Dodoma na nchi kwa ujumla. Namba 4, kwa kipindi cha Julai 2019 hadi Aprili 2020, CHF imelipa zaidi ya vituo vya huduma 330 vilivyotibu wanachama, ambapo jumla ya shilingi milioni 496,821,324.94 zimelipwa. Malipo haya yanachangia kwa kiasi kikubwa Ni matumaini yangu kuwa malipo haya yanachangia kiasi kubwa kuongeza uwezo wa vituo kuboresha huduma za tija za tiba, hususa upatikanaji wa dawa, vitendanishi na vifaa tiba, na pia kupunguza pengo la kibajeti katika vituo husika. Kwa hiyo ni mchango mkubwa. Kila mkuu wa wilaya na mkurugenzi wahakikishe kipindi hiki cha mavuno, sababu mvua zimenyesha vizuri, maeneo mengi tumepata mavuno mazuri, kwa hiyo na zimenyesha kuanzia, kwa kweli hali ilikuwa nzuri mwaka mzima. Kwa hiyo kuanzia sasa Mei hadi Agosti ambao ndio muda wa mavuno 2020, uhamasishaji wa jamii kujiunga na CHF unafanyika katika mitaa, vitongoji na vijiji vyote. Kila kijiji kisajili kaya, wala hapa tusiseme kaya sijui ngapi, kaya zote iwe ndio lengo la kuzisajili zile ambazo hazijasajiliwa. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi wahakikishe kaya zote ambazo hazijahusishwa wanachama zifikiwe, kwa sababu kila wilaya ina idadi ambayo haijahuisha zile kaya zake. Basi ile idadi wapelekewe na waambiwe, na iwe ndio target kwamba lazima zifanye, warudie kuzifanya ziwe hai. Lakini namba tatu, wakurugenzi wa halmashauri simamieni vizuri timu za CHF kutekeleza majukumu yao na kuhakikisha michango ya wanachama wa CHF inawekwa kwenye akaunti ya mfuko. Wakurugenzi na maafisa utumishi wa halmashauri, hakikisheni watendaji wa vijiji na mitaa wanatimiza wajibu wao kusimamia uhamasishaji na kuhakikisha kila kijiji kinaandikisha kaya zisizopungua 20 kila mwezi. Kaya zote zihakikishwe. Tujiwekee malengo kuona kwamba kufikia huu mwezi wa Agosti ambapo watu watakuwa wameshamaliza mavuno, basi kila mwananchi ameshajiandikisha.
CHF iliyoboreshwa ni ile bora zaidi ambayo unalipa shilingi 30,000 na katika hiyo 30,000 unapata kukava watu sita. Kwa hiyo mkilipa shilingi 30,000 mnapata kila mtu kadi yake ya kutibiwa kwa mwaka mzima kwa shilingi 30,000 watu sita. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kama kila mtu 5,000. Kwa hiyo ni kama bure, au sio? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi msogee kwenye banda letu pale, tunaendelea kuandikisha. Na niseme ukweli kwamba bima hii ni bima ambayo kiukweli kabisa inatakiwa utembee kifua mbele, kwa sababu hata ukijisikia malaria kidogo tu unaenda unapima bure tu.
Kwa kupitia vyanzo mbalimbali vya fedha za uchangiaji wa huduma za afya, ikiwa pamoja na mchango wa papo kwa papo kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, pamoja na bima mbalimbali ikiwepo hii ya mfuko wa afya ya jamii. Na hadi sasa naweza kusema kwa kiasi fulani mkoa wako umekuwa ukijitahidi kufanya vizuri katika eneo hili, ambapo kwa kuwa bado jitihada zinaendelea mpaka sasa jumla ya kaya takriban 30,000 zipo hai kwenye mfuko wa afya ya jamii, ambayo ni sawa na 6.8% ya kaya zote. Na tunaamini kwamba mfuko huu ndio unaowafikia wananchi wengi, kwa sababu wengi wananchi wanapata huduma katika vituo vya afya ya msingi. Kwa hiyo ni eneo la msingi na tunaamini kwamba likiendelea kuboreshwa na wananchi wengi wakiendelea kujiunga, basi utoaji wa huduma utaendelea kuboreka. Kwa hiyo kama ulikuwa ukituelekeza mara kwa mara kwamba Dodoma unataka ifike zaidi ya hapo, kwa sababu kuna uwezekano wa kufika hapo, na kupitia kampeni hizi au katika jitihada hizi ndio tunaweza zikasaidia pia, na ikichukuliwa kwamba kipindi ambacho kina ugonjwa ambao wa mlipuko, ilionekana kwamba lazima tuwe tuna mipango tofauti ya uhamasishaji, kwa sababu hatuwezi kuingia sana kwenye jamii kwa njia ya kuweza kuingiliana. Kwa hiyo mikakati lazima iwe ni tofauti, na vile vile japokuwa kuna ugonjwa, lakini vitu vingine lazima viendelee, ikiwepo pia huduma zingine za afya, kwa sababu wanachama wanaojiunga wanapata zaidi ya ugonjwa wa COVID-19, kuna magonjwa mengine ambayo wananchi wanaendelea kuugua ambao wanahitajika kuendelea kutibiwa na kuhudumiwa. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kufanya mambo mengine kwa sababu ya ugonjwa huu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kwa chini ya mwongozo wako na maelekezo yako, wananchi, jamii ya wananchi wa Dodoma wataendelea kupata huduma zote za afya katika njia hii, kwamba waendelee kuchangia na vituo viweze kupata rasilimali fedha za kuweza kwenda kununua dawa na vifaa tiba vya kuweza kuendelea kutoa huduma bora.
Ndugu wananchi, kwa jina naitwa Francis Lutalala, mratibu wa CHF wa mfuko wa afya ya jamii mkoa wa Dodoma. Kama mnavyojua, kipindi hiki ni kipindi cha mavuno kwa mkoa wa Dodoma. Kwa Kwa hiyo kawaida kipindi cha mavuno tunakuwaga na kampeni maalum kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujiunga katika mfuko wa CHF. Kwa mwaka huu tumeamua tuanze mapema kutokana na kwamba mvua zilinyesha vizuri na wananchi wameanza mavuno ya chakula na biashara. Kwa hiyo tunategemea kwamba sasa hivi watu wana hela kwa ajili ya kujiunga katika mfuko wa bima ya afya ya jamii. Tuna kampeni maalum kubwa sana itakayofanyika kuanzia mwezi Mei mpaka mwezi wa 8, ambapo tutafanya uhamasishaji mkubwa kuhakikisha wananchi wote wanajiunga katika bima ya afya ambayo ni CHF iliyoboreshwa. Na hii ni muhimu kutokana sasa hivi kuna maradhi ya COVID-19 na kuna maradhi mengine. Kwa hiyo bima ni muhimu sana kipindi hiki kuliko vipindi vingine. Kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo ya maradhi, mwaka huu tutatumia mbinu shirikishi. Uwepo wa corona na lazima shughuli zote ziendelee. Kwa mbinu ya kwanza kubwa sana ambayo tunaitumia mwaka huu, tutatumia vyombo vya habari. Tutatumia vyombo vya habari kuwafikia wananchi wote katika vijiji. Tutatumia redio kwa ajili ya kutoa elimu za CHF. Tutatumia mitandao ya kijamii, tutafungua pages kwenye Instagram, Facebook na kwenye WhatsApp kuhakikisha kila mwananchi, kutuma jumbe mbalimbali kuhakikisha kila mwananchi tunamfikia. Tutatumia magazeti, kwa hiyo njia zote tutazitumia kuweza kuwawezesha wananchi. Njia nyingine ambayo tutakayoitumia kwa ushirikiano na viongozi wa dini, tumeshakaa nao na wameonyesha mwitikio mkubwa. Tutafuata wananchi kwenye nyumba za ibada. Tutakuwa tunatoa elimu baada kwenye ibada, alafu baada ya ibada tunasajili wanachama sehemu. Tutaenda kwenye misikiti, tutaenda kwenye makanisa, tutawafikia, na viongozi wa dini wamesema watatoa ushirikiano mkubwa. Sehemu zingine ambazo tutakazotumia, tutafikia wananchi ambapo sehemu za huduma za kijamii, sokoni tutafikia wananchi, tutaenda kwenye stendi za mabasi, tutaenda kwenye minada, tutaenda kwenye sehemu zingine zote hizo tutaweza kuzifikia, ambapo kila tunajua wananchi wanafikia. Kwa ngazi ya vijiji tutaenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, na kwenye masoko tutaenda nyumba kwa nyumba kuwafikia. Maafisa waandikishaji watafikia wananchi kwenye nyumba zao kwa ajili ya kuweka appointment ya kuwasajili, na wale ambao wanakuwa na hela pale pale wanasajiliwa. Na tutatumia vile vyombo vya matangazo, tutakuwa na magari yanapita kila sehemu kwa ajili ya kutoa elimu, na hivi itaenda sambamba pamoja na elimu ya corona. Yale magari yatakuwa yanapita yanahamasisha wananchi dhidi ya kujikinga na maradhi ya corona. Hayo magari yatakuwa na elimu ya kuelimisha wananchi kuwa na bima. Kwa hiyo katika mambo haya ambayo tumeyasema, tutafanya kazi kwa ushirikiano vizuri na wakuu wa wilaya kwenye ngazi ya halmashauri na uongozi wote wa halmashauri kuweza kufanya.